Wa chama chetu ulikuwa ndio mji msafi kuliko miji mingine Afrika Mashariki na ya Kati. Lakini sasa hivi ndio mji unaoongoza kwa uchafu Afrika Mashariki na ya Kati. Ninasema hayo kwa sababu gani? Wakati sisi tunapambana kuleta hali ya hewa itakayowapendezesha wawekezaji na sisi pia tuishi katika hali ya utulivu na amani, wamekuja na kampeni ya kukata miti ambayo tuliiotesha kwa kipindi chote hicho. Inawezekana wengi wanaweza wakaamini kwamba mti hauna faida. Sikiliza nikwambie, binadamu anayeishi anauhitaji mti kuliko kitu chochote kile. Hewa unayoivuta leo inatokana na miti ambayo imepandwa ndani ya manispaa ya Moshi na kwenye viunga vyake. Kama tutaamua kuwa jangwa leo, sote kesho hatutakuwepo. Nataka muamini hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuko kwenye mji mchafu na sisi tumesema hatutaki kuishi kwenye mazingira hayo machafu. Lazima manispaa ya Moshi na mkoa wa Kilimanjaro urudi katika mikono salama na sio pengine ni Chadema. Nataka nitakwenda kwenye mifano miwili mitatu. Najua mna mpango wa kusikiliza na mwenyekiti wangu wa kanda ana mpango wa kuongea na ninyi kwa kirefu. Nitaanza suala la afya nchi hii. Naomba mama yeyote ambaye amebeba mimba miezi 9 akaenda kwenye hospitali yoyote katika manispaa ya Moshi, kama sio Tanzania nzima, akajifungua bure, asogee mbele. Yupo? Maana yake Chama cha Mapinduzi kinafanya afya zenu ni mtaji wao. Udhaifu wenu katika afya ndio mtaji wao wa kisiasa. Mnakubalije nyinyi wananchi? Leo bima ya afya imeondolewa ama imerudishwa kwa mlango ule ule wa wizi. Sikiliza nikwambie, nyinyi katika kuchangia bima ya afya mliomba mashine za kwenda kuongeza makalio zinunuliwe. Waziri Ummy tunamuuliza, ni mwanamke, anawezaje kwenda kumshauri rais kwamba tununue mashine za kurekebisha maumbile? Wana Kilimanjaro tunahitaji kurekebisha maumbile. Tunamuuliza Masai mwenzetu hapa Mole, amewezaje kwenda? Masai anafikiria kwenda kuongeza makalio. Masai na makalio wapi na wapi? Yaani ndio baraza la mawaziri lililokaa ambalo tunaweza kufikiri kwamba wana akili. Yaani katika wote 300 na kitu, rais akadonoa wewe akapata baraza la mawaziri. Alafu linaenda kushauri mheshimiwa rais, leo tunaona ununue mashine ya kuongeza makalio. Hatufikirii kuna wagonjwa ambao figo zimefeli, ambao kwa matatizo ya kiafya, kwa kula vyakula ambavyo havistahili, angalau tuongeze mashine za kusafisha damu ili watibiwe kwa gharama ndogo. Tunafikiria kuongeza makalio. Aibu sana. Nataka niwaambie, kama kuna mstaafu hapa amefanya kazi serikalini miaka 30, 35, awe polisi, awe nesi, awe mtu yeyote anayefanya kazi serikalini, hivi kweli kwa umri wako uliokuwa nao leo umeduduliza pesa yako PSPF, NSSF, unastaafu, unaambiwa tukikupa pesa hii utakufa. Afande hapa anastaafu, lakini hawezi kumiliki pesa kwa sababu serikali imeona ikimpa pesa zake zote atakwenda kulewa afe. Unafanyia kazi nini? Serikali ya Chama cha Mapinduzi siku zote inafikiria kuchukua hata kile kidogo ambacho mwananchi amejiwekea ili wakibebe wakastarehe zao. Sasa tunazungumza swala la fire hapa. Hebu nikuulize wewe, mkurugenzi wa manispaa ya Moshi anaenda kwenye shimo gani? Anaenda kwenye barabara gani?
ambayo inahitaji Land Cruiser milioni 500. Mkurugenzi hapo unampa visi tu hapa, sio? Lakini fire uliza haiwezi kufika shilingi milioni 500. Ingewezekana serikali hii ikafikiria vizuri, ikasema angalau kila manispaa tuwape fire moja waweze kuiendesha kuokoa mali za wananchi. Lakini wanafikiria kila mwaka wanajiongezea Land Cruiser mpya za kisasa ambazo anapanda mtu mmoja tu, mkurugenzi wa halmashauri, anapanda mtu mmoja tu, mkuu wa wilaya, na hana kura ya mwananchi hata mmoja. Leo tunakaa hapo tunateseka kwa ajili ya starehe za watu wachache ambao hawaionei huruma nchi hii, sio? Hapa tunazungumza uwanja, sijui uwanja gani. Hawa waliokaa hapa, Mheshimiwa Jafari, Mheshimiwa Ray Mboya, uwanja wa Majengo waliuanza wao, wakatenga zaidi ya milioni 75. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa RAS mkoa wa Kilimanjaro, najua. Leo wanajinasibu kwamba wao ndio wanajenga, hawana chochote. Na bahati mbaya nikiwa mwenyekiti wa ALAT, wakati sisi tunatengeneza barabara na kutafuta pevi matope yasipungue mjini, kiongozi mmoja ambaye aliteuliwa na mtu mmoja ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema wakati wengine hawana barabara, nyie mnaweka vigae barabarani. Sasa kama alizoea vyoo vya gunia, sisi tumezoea vyoo vya tiles, si ndio? Ustaarabu umeanzia huko kaskazini. Sasa unapoletewa mkurugenzi ametoka huko Sweden huko, hajawahi kuona choo cha tiles, anashangaa akiona barabara ya lami. Ifike mahali Mheshimiwa mbunge na wote ambao mtaenda bungeni, mwende mkabadilishe sheria, wakurugenzi wa halmashauri waombe hizi kazi, waajiriwe kwa profession yao, sio kuwa makada wa Chama cha Mapinduzi. Aje mtu mwenye uwezo atujengee manispaa ya Moshi, atujengee Moshi DC. Mimi wakati mmoja, wakati nikiwa nafikiri Mheshimiwa Sakibea tulikuwa F Ujerumani, nimeenda kuomba kwa ajili ya mazingira na mwenzangu na yeye ameenda mjidada kule Ujerumani kuomba kwa ajili ya mazingira. Yeye alikuja na kiwanda cha mbolea kwa kutumia takataka tunazozalisha binadamu, tukajenga kiwanda kule chini kwenye halmashauri yangu na nilimpa kiwanja kwa ajili ya hizi takataka za binadamu ziweze kuzalisha mbolea. Na mbolea ilikuwa ambayo ilikuwa inazalishwa pale ilikuwa tayari na oda, na maana kiwanda kikafanya kazi, na maana tayari leo tungekuwa tunapata mbolea. Leo kiwanda hakifanyi kazi na watu wamerelax. Niwaambie kitu kimoja, nilienda kwenye mji mmoja, mwenyekiti mmoja wa chama hicho alikuwa ameenda pale, badala ya kuomba maendeleo akaenda kuomba t-shirt kwa ajili ya kampeni ambazo zilikuwa zinafuata. Tunajiuliza, huyu ni mwenyekiti au kiongozi anayefikiria yeye au anafikiria wananchi?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.